Neno. Kichwa cha habari ni neno. Neno. Tutalipata somo hili katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Napenda nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Pigie Bwana makofi. Amen. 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 Tutakwenda kuangalia neno, Mungu, uzima, maarifa yote. Neno. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa napenda sana kuimba. Kabla sijaokoka nikawa naipenda dini sana ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila katika maisha yangu ya dini yangu hakuna siku nimelipenda neno. Ilikuwa unakuta watu wengine likisemwa neno watu wanatoka nje. Likisemwa neno watu wanaanza manunguniko. Haleluya. Likisemwa neno watu wanaumia. Likisemwa neno watu mambo yao yanapofichuliwa. Lakini leo napenda tuangalie neno la Mungu, Mungu mwenyewe. Tuangalie neno linalotuweka hapa, tufanye nini? Haleluya. Wangapi wanapenda dini? Amen. Leo ukiwakuta watu dini yake inasemwa vibaya, anaweza akakasirika mpaka akapigana akagombana. Lakini akimsikia Yesu anasemwa vibaya, huwezi kusikiliza wala ukamuona anagombana. Sema amen. Wewe iguse dini yake, gusa mambo yake, utaona mtu huyu anakasirika. Haleluya. Neno, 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 neno. Anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Mwanzo kabla mambo yote alikuweko neno. Maana yake Mungu alikuwepo. Tunaposema neno, maana yake ndicho kinachotufanya tumjue Mungu, ndicho kinachotufanya tuishi maisha ya utakatifu. Ukiliishi neno, mambo yote ni mazuri kwa Mungu. Watu sasa hivi hawataki kuliishi neno, wanayaishi maneno. Neno likikosekana katika maisha ya mtu anayesema ameokoka, hakuna usalama, hakuna amani, hakuna ndoa, hakuna hofu, hakuna kumwogopa Bwana. Watu wanaishi katika dini, hawaishi katika neno. Leo nakutangazia uishi katika neno. Mwenye neno ndimo ulimo uzima. Mwenye neno ndimo mlimo hofu ya Mungu. Mwenye neno ndimo mlimo na neema ya kuhudhuria ibada.
Haleluya. Hivi watu leo wamepotea, watu wamesahau, watu wamekuwa hawawezi kwa sababu wanayaishi maneno, hawaliishi neno la Mungu. Litumieni neno kwa halali. Leo watu wengi wamechanganyikiwa. Nilikwambia siku ile, mimi namjua Mungu alivyo, najua Mungu alikonitoa, najua nilikutana na neno likanibadilisha, likanitia nguvu. Nilikuwa mlevi, nikaacha mlevi kwa sababu ya neno. Nilikuwa nafanya mambo ya ovyo ovyo, nikayaacha mambo ya ovyo ovyo, nikaenda haleluya. Nilikuwa na mambo ya ukoo, nilipolipokea neno sikuishi chini ya laana ya ukoo. Sema amen. Kuna watu wameokoka, kuna watu wanamjua Mungu, lakini hawajafunuliwa walio wengi na neno. Unaweza ukawa umeokoka wewe peke yako, lakini bado unaishi katika nguvu ya laana mpaka neno liingie livuje nguvu ya laana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna koo zingine zinaishi katika laana ya kichawi. Kuna koo zingine zinaishi katika laana ya wizi. Kuna familia zingine na koo zingine zinaishi katika familia ya uasherati, uzinifu, mambo ya ngono. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asipoingia ndani na wewe ukakaa ndani yake akafanya mabadiliko, hata kama angeshuka malaika wa kutoka mbinguni, kama neno alipo hutaweza. Neno. Hivi unafikiri watu wengi wanakosea kwa sababu gani? Hawana neno. Watu wanafikiri ni neno tu, maandishi. Neno ndiye Mungu. Ukimkosa Mungu. Nakumbuka kijana mmoja anaitwa Yusufu. Sikiliza. Yusufu alipomlazimisha kufanya mambo yote, ingawa watu walimuona ni mtumwa, ingawa watu walimuona ni wa kawaida, lakini Yusufu alikuwa anaishi kwa neno. Akawaambia hivi, siwezi kutenda dhambi ya namna hii kwa sababu nitamkosa Mungu. Unajua kuna kumkosea Mungu na kumkosa Mungu. Leo watu wamesambaa. Haleluya. Hakuna mtu anasema kupitia neno juu ya habari ya dhambi. Watu wanatumainishiwa habari ya vitu vinavyoharibika. Haleluya. Watu hawazuiliwi dhambi. Kuna watu wako makanisani ni walevi, wako makanisani ni waongo, wako makanisani ni wezi, wako makanisani ni wachawi, maana wameona wakimbilie huko. Lakini kama leo itatokea Yesu akatenda muujiza, watu wote watumishi wa Bwana walioitwa kwa jina la Bwana wakakemea dhambi, wakakataa maasi, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Leo watu wanatumainishwa kwenye mambo ya ajabu. Imekuwa magari magari. Komboa ardhi, ardhi ilishakombolewa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema amen. Mimi Bishop Ruta nikiombea mgonjwa wa ukoma asitakaswe, sina dhambi, sina kosa. Anayeponya ni huyo, sio mimi. Haleluya, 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 haleluya. Leo watu wanajifanya eti wao ndio wanaoponya. Hapana, anaponya Yesu wa mbinguni kupitia neno. Watu wamepotezwa, watu wamepotezwa. Hakuna huduma iliyotolewa na Yesu Kristo na mitume waliotangulia kwa kutozwa pesa. Leo watu akili zimeharibika, wanakwenda kununua vitu ambavyo ni vya asilia kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Hakuna jambo kama hilo alipo kwa jina la Yesu. Watu wamedanganywa. Amen. Njoo upate upako. Upako wa wapi? Upako hautolewi hivyo. Upako mpaka umejitakasa. Kwani kuna mtu asiye na upako? Wengine wana upako wa kichawi tu. Haleluya. Watu wamegeuza. Leo France ukikutana na watu, kila mtu chupa humu. Biblia wa baby ni machupa na tu mafuta.
Na tusabuni. Hey, Yesu atarudi leo. Nataka nikwambie, mimi toka nimeokoka, haleluya, sijawahi kubadilika. Naliamini neno, naamini Yesu, namuamini Mungu. Sina habari ya mambo mengine, lakini maji na kunywa kwa sababu ya kiu, sabuni naoga kwa sababu ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu. Tusibadilishe. Leo wanatajwa mafuta, leo yanatajwa sabuni, yanatajwa maji, Yesu anaachwa pembeni. Mtaje Yesu, mtaje Yesu, mtaje Yesu, taja Yesu, taja Yesu. Watu wanataja mafuta, watu wanataja upako, wamemwacha Yesu. Kinachoponya sio mafuta, ni upako wa Yesu mwenyewe. Ukimkubali Yesu akaingia ndani, akafanya mabadiliko, hautaiba, hautafanya uasherati, hautaroga. Yesu akiingia ndani, mambo yamekwisha. Anasema naye neno alikuweko kwa Mungu. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Pasipo neno hatuwezi kupona. Pasipo neno hatuwezi kubarikiwa. Nadanganywa. Bwana, mimi sishughuliki na nabii, nashughulika na neno. Sishughuliki na mtume, nashughulika na neno. Mimi mwenyewe ni mtume, mimi mwenyewe ni nabii, mimi mwenyewe ni mchungaji, mimi mwenyewe ni mwalimu, mimi mwenyewe ni mchungaji, mimi mwenyewe ni mtume, mimi mwenyewe ni nabii. Haleluya, asifiwe. Mimi mwenyewe ni mwinjilisti. Haleluya. Neno. Watu wameliacha neno. Mtu akiliacha neno anaweza akafanya jambo lolote, hata la uuaji. Neno likiondoka, uuaji utaingia. Neno likiondoka, utamkataa hata mke, utamkataa hata mme, utamkataa baba yako, utamkataa mama yako, kwa sababu neno limeondoka. Leo watu wanamjadili Mungu. Unajua hapa Mungu alikosea. Mungu akosee? Wewe ndio umekosea. Tuliishi neno. Anasema neno linafukuza giza. Haleluya. Anasema kule mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Bwana. No, neno anang'aa gizani, giza linakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiliishi neno watahudhuria ibada. Watu wakiliishi neno watakuwa na msamaha. Watu wakiliishi neno watakuwa waombaji. Watu wakiliishi neno watakuwa watu wa kuwaelekeza wengine. Leo watu wamezidi. Mimi toka nimeokoka, sema amen. Nataka nikwambie, toka nimeokoka sina nafasi ya kujipendekeza kwa mtu eti anisaidie pesa. Nikikosa pesa kazi yangu ni goti, Bwana atatoa. Sina habari na wewe eti nije nikuombe, hebu nisaidie shilingi 5,000, nimelala njaa. Never, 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 never. Unajua watu wengine hawajui, kabla hatujaokoka hatukuwa na hela. Sasa ndio tunazo kuliko wakati hatujaokoka. Wewe unaniangalia mimi mchungaji Ruta nimekuwa na hela na nimeziishi hela. Nataka nikwambie hapa hakuna mtu yoyote hapa ambaye amekamata hela kama mimi. Nani hapa? Niliwaambia nilikunywa pombe mpaka nikapitiliza. Nilikuwa naagiza pombe kutoka nje, Prims. Wewe umekunywa Prims hata kwenye upagani wako. Nilishona nguo, vitambaa vyote. Huyu ni shahidi mke wangu. Nilishona vitambaa mpaka nikaingia kwenye kushona magunia. Nashona suti ya gunia. Nilikuwa nachukua taksi tatu. Taksi moja naweka viatu, naweka kofia, nyingine nakaa mimi, zinanieskoti kwenda kwenye baa. Leo nasema una hela, leteni kwa Bwana. Bwana aliyamaliza. Haleluya. Unafikiri maisha haya tukuyaishi? Tuliyaishi, tukayaona hayafai, tukaamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nachoma nyama, naagiza mbuza nachomwa. Nilikuwa na mababu sawa nilinda kila ninapoenda Kiabakari. Siku moja mke wangu alinikuta naruka soti. Nimeshachanganyikiwa na biringika soti hivi pale Madaraka.
Babu natembea, yani wala siguswi. Nikiingia kwenye baa, nataka nikwambie leo habari ya neno lilivyo zuri. Nikiingia kwenye baa namuuliza mhudumu, hii bia yote shilingi ngapi? Nalipia. Tukimaliza kulipia tunakalia yale makreti yote, watu wanaondoka hapa, pombe imeisha, kumbe imechukuliwa na Ruta. Wewe bwana. Nilikuwa na rafiki yangu, wewe unamfahamu wa Igoma. Alikuwa na pesa, alikuwa anafanya kazi machimboni, unamkumbuka? Alikuwa anaoga dasani. Anamimina tu dasani kwenye manindi anaoga. Leo hata ya 500 hawezi kuioga. Kale ka 500 ka jambo tu. Amebaki ni kutembea. Wakati ninamuona hakuwa na malienge. Malienge yamesababishwa na mawazo. Unacheza, unaokoka alafu unaleta mchezo. Yesu, yani jamani yeye aja, na ndio maana tuna uchungu kukwambia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pesa sio kitu. Nini sio kitu? Hata gari langu sio kitu. Kitu, je, jina langu limeandikwa katika kitabu cha ufalme wa Bwana? Je, Bwana ananitambua huko? Haleluya. Wengine mnatambuliwa na nzengo kwenye vitabu vya msiba una pengo, lakini kwa Bwana una pengo. Wengine mnatambuliwa na vikoba kwenye kupeana, jina lako limo, lakini ukichunguza kitabu cha mbinguni jina lako halipo. Jiandae leo neno likufanye uandikwe huko, uwe binti mzuri, uwe baba mzuri, uwe kijana mzuri, mpaka mvunje laana kwa neno. Ndugu yangu, siku moja wakituona eti hao wachungaji nao maskini. Nani maskini? Msiwadhalilishe watumishi wa Mungu. Mtu anakupa uzima, anakufundisha kweli, alafu awe maskini? Hayupo maskini wa hivyo. Siku moja natembea, nilikuwa sehemu moja inaitwa, wale watu wangapi wanatoka Tarime hapa? Tarime hapa. Unayetoka Tarime Musoma huko. Kuna sehemu moja, kijiji kimoja wanaita Gamasala. Ukitoka Nyandoto unapanda hivi unavuka lile daraja. Siku moja nikachukua bunduki, nikasema ngoja mimi na mimi nikategea hapa njiani. Nikakaa njiani. Akapita mama mmoja na burugutu, akasema, we afande, unaonaje hapa nikikupe kaburugutu? Wale wa Musoma mnajua burugutu. Si mnaelewa burugutu? Ni gongo ya kienyeji ambayo ukiwasha kibiriti inawaka. Nikaipiga vichupa hivi, nikajikuta nimelala. Saa 6 hivi jua limeniwakia, natoka pale kama kichaa. Lakini nilipokuja kwa Yesu mpendwa, hata shetani anajua. Haleluya. Toka nimeokoka sijashindwa kusema kweli, na isema kweli, wala sipelekwi, sipepetwi na elimu ya watu wengine. Leo watu wanaharibu miji yao kwa sababu ya mambo ya wa ujinga. Watu wanaharibu habari ya Mungu kwa sababu ya njia zao mbovu. Wewe unakaa unapata shida, hebu rudi kwenye neno. Penye neno ndipo kulipo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno lako umeliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ninapotembea katika neno ninamuona Yesu. Ninapotembea katika neno, hata nikipita majaribu nasimama. Nikitembea katika neno sina tashwishi na mtu mwingine. Koo nimesema mkombolewe. Kuna koo zingine zina shida. Shida wamewekewa mamizimu hawataki kuyaacha. Mtu anaingia kanisani anakwenda kuabudu mizimu. Koo zingine kuna laana zinazowafuata. Haleluya. Ngoja nikwambie mpendwa, mimi nilipookoka, sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka nilikwambia nikiwa Tabora, pale Tabora Mirambo, alikuja mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola ambaye ni marehemu sasa. Wakati anahubiri, mimi nina sigara mfukoni. Anahubiri, nataka nikwambie leo, nina sigara mfukoni na nimekwenda kuwasikiliza, ngoja nikawaone hao warokole. Nikafika pale na mchungaji anakunywa pombe. Haleluya.
Usishangae ukaona mchungaji ambaye hajaitwa anawala. Kazi ya Mungu ya uokovu haijalishi uwe askofu, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mtume, liishi neno la Bwana na kuziacha dhambi, umgeukie Bwana awe Bwana wa mwokozi wa maisha yako. Leo watu wengine wanalifanya neno la Mungu la mazoea. Mazoea, kumzoea Mungu kapitiliza. Mungu hazihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Na kumalizia hii. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio naanza utumishi sasa. Nina mwaka sijui wangapi. Hey. Hello. Mpendwa. Zili kwenye utumishi zinatokeaga zali, lakini lazima uzivumilie. Zilitokea zali nyingi ambazo utakuja usome kitabu changu cha historia ya wokovu wangu. Mimi sikuokoka kwa sababu nilikosa pesa. Sikuokoka kwa sababu nilikuwa mjinga. Niliokoka Bwana akomboe roho yangu. Nilipoangalia mwanaume mzima mwenye nguvu Yesu Kristo, mwenye ufahamu, aliyekuwa na heshima, heshima yake ikashushwa, akavalishwa nepi, akavalishwa kofia ya miiba ambayo hata mtoto mdogo huwezi kuvalisha, akastahimili maumivu ili anikomboe mimi na wewe. Pole wewe ambaye unaona dhambi zinafaa. Pole. Nakupa pole. Nakupa pole. Wewe itafune dhambi. Wakusapoti. Kuna mwingine anavaa kimini kinaisha hapa, alafu wenzake wanamchokoza, wanamdanganya, umependeza, alafu linaitikia asante, asante kwa kukaa uchi. Asante kukaa uchi. Kuna wanaume leo ukiwaangalia eleni. Hey, alafu anasema eti ni mitindo. Mitindo ya wapi hiyo? Ujinga. Leo naangalia vijana, suruali hazikai kama ya kwangu ilivyo hapa humu. Hey. Sasa kama una ugonjwa wa kuharisha, si utainyea na mavi yatatoka nje hapo. Vaa suruali kama nilivyovaa hivi hapa panapotakiwa. Kako hapa ka suruali. Akiinama hivyo watu wanaangalia pembeni, nafikiri kwa ni jua, kumbe wanaona jamani, huyu mtu mzima na vitu vya namna hii namna gani? Haipo. Haipo. Uwe una elimu, huna elimu, tajiri, maskini, mwehu, mjinga, asiye mjinga, yafuate maneno ya Mungu. Ukiyaishi maneno ya Bwana, utaona Bwana anasema nina mwanangu, nina mtoto wangu pale. Hata ukisimama wasipokushukuru, kwa sababu hakuna mchezo usio na washabiki. Hata mchezo wa bangi wapo washabiki wa bangi. Kwani hakuna washabiki wa wazinifu? Si wapo? Hakuna washabiki wa wajinga? Si wapo? Hakuna washabiki wa wachawi? Tena hao ndio wengi. Na utatukuta tuchawi hatujuagi kuvaa. Si useme amina. Wenyewe tunawaza kula nyama za watu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliwahi kuniambia mchawi akiugua jua ana jambo lake. Ana jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo washabiki wa kila mbina. Hivi hakuna washabiki wanaokula ugoro? Hey. Hawapo. Hakuna washabiki wa ubakaji? Hey. Hakuna washabiki wa injili? Tupo. Kila jambo lina washabiki. Ni hivi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi wasijizuii. Wale wanaotembea na mimi wanajua. Tumepanda ice moja, tunaelekea Bugando. Akateremka mtu. Tulipokuwa kwenye gari alikuwa amejificha ficha. Akateremka mtu, nguo aliyovaa. Mimi nilimfuata, wewe mama, wewe umeolewa? Eti eh. Una watoto? Eti eh. Na hivi ulianzaje? Eti si ndio mitindo ya siku hizi? Nywele zina mvi kuliko za kwangu. Kumbe ameweka piko.
Hey. Ameweka piko nyeusi, utafikiri amezaliwa jana. Nikaenda naye, kumbe tukapanda naye kwenye gari naye kwenda ni naye. Wewe baba umeniamkia? Kama hapana, mimi ni mchungaji, lazima nikueleze. Nikampa neno moja, nikamwambia Yohana alimwambia Herode, sio vizuri wewe kukaa na mke wa ndugu yako, sio vizuri. Nikamwambia mama, heshima ulionayo unajidhalilisha. Watu wanafikiri wanasema umetoka, wanasema limetokwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka ukapata neno litakuongoza, utakuwa mnajifu, utavaa vizuri, utatembea vizuri, maneno yako yatakuwa ya faraja, maneno yako yatakuwa mazuri, wala hakuna atakaye kulaumu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, lifuate neno. Mwenye neno ndimo mlimo uzima, mwenye neno ndimo mlimo jambo la kila namna. Bwana Yesu atusaidie. Tulipofika Bugando, naomba namba yako ya simu. Limemuingia neno pamoja na ujinga wake. Naomba namba yako ya simu. Unajua kweli haya maneno uliyoyasema nasikia hukumu. Kumbe kanasali. Ile kaisha kuwa kakididiga tu. Neno linapita tu. Ya alishaliona neno la kawaida kwake. Hivi nafikiri watu waziwani wanaojua kuogelea ukienda nao wewe utabaki. Wewe hujawahi kuogelea hata kwenye maji ya humu. Unataka ukaogelee maji ambayo ni ya ziwani, utayaogelea wewe? Bwana Yesu asifiwe. Neema itakupa heshima. Alafu watu hawajiulizi baada ya kumaliza hapa duniani unaelekea wapi? Neno limetueleza. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nanyi mwataka kuondoka? Mwanafunzi mmoja akajibu, tuondoke twende kwa nani? Kwa sababu wewe Bwana Yesu unayo maneno ya uzima. Mwenye maneno ya uzima ni Yesu, sio rafiki yako anayekufundisha mambo mabaya. Mwenye maneno ya uzima ni Yesu, sio ndugu yako yule anayetaka kufundisha mambo mabaya sana. Leo watu niliwaambia, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanawatembelea kule? Wengine nafika kwenye biashara zenu. Hata jana nilikuwa dukani kwako. Nafika. Wengine wameniuliza, mbona mchungaji hujafika dukani kwangu? Nije bila kunikaribisha? Ukija ukanipiga au ukanisingizia mchungaji alikuja hapa ameniomba laki. Nikaribishe. Nitakuja. Lakini buta baba Yesu bila kunikaribisha siji. Siji. Bwana Yesu asifiwe. Siji. Nikaingia tukaongea, watu wakupita, huyu ndiye mchungaji wangu. Huyu ndiye mchungaji. Mchungaji karibu sana. Karibu tupo. Sasa wewe unikaribishe kwako nije kufanya nini? Inawezekana unikaribishe, kuna mambo yamalizie basi mambo hayo unikaribishe. Si ndio? Yamalizie nije nikutabirie uone. Duka litajaa mpaka nje, mpaka kwenye madirisha. Watu wataka kanyaga vifaa vyako hivi hivi. Mimi si wanawaambia nyie mnaoishi mjini. Mimi Wahindi wote wafanya biashara ni rafiki zangu, lakini siombagi hata mia. Siombagi hata mia. Kuna muhindi mmoja, Mwarabu mmoja hapa, ukiona kwenda makoroboi hivi, yuko hapa anauza vitambaa ya nguo mengi sana hapa. Gorofani hapo juu utakuta kuna vitambaa bei nafuu, bei nafuu. Nafika pale, mchungaji, karibu baba, akuletee juice? Hapana, nimekuja kuombea maana nafikiri jana ukuuza. Ulikuwepo? Yaani jana sijauza kabisa. Sio kwamba mimi ni nabii, namwambia tu vitu halisia. Nikaribisheni nije. Halo? Wangapi wanamfahamu Zongia hapa? Naendaka kwake. Wakina Obi na pale naenda napiga maombi pale kwenye wanaouza maspare magari pale. Hata hao Waarabu walioko Sahara pale naenda waulize, hata namba zangu wanazo. Kwa sababu ukiliishi neno, vile vikwazo vinavyokuzuia Bwana asikubariki vitaondolewa. Utaongezewa miaka ya kuishi. Sasa unafanya biashara Mungu huna. Unafanya biashara ni mnafiki. Unafanya biashara unawachukia watu. Unafanya biashara hutaki Mungu akubariki. Nani Mungu gani atakayekusaidia? Na siku zako jamani, hebu tunyoshe mikono wenye miaka 50 hapa. Nyosha mikono. Mmoja huyo, nyosha kama una 50. Wengine wanataka usijifanye mtoto, we nyosha tu.
Hawakujui. Ukishafikisha mjukuu umeshaifikisha tu 50. Hey. Eti wanataka kuwa wajanja, wana miaka 25. Hey. Tunyoshe wenye 50, tunyoshe. Kumbe wamo. Unajua umebakiza mingapi? Eti wenye 50 umebakiza mingapi? Sasa 20 unamtumikia Mungu vipi? Na 20 hiyo bado hujaugua kongosho. Ukiugua kongosho inabaki 8. Ukiugua pressure inabaki 3. Mpaka Yesu ahusike. Mwingine akasema, hey, madaktari bingwa. Nani daktari bingwa? Daktari bingwa ni Yesu tu. Mwingine daktari bingwa wasikia amefia India huko. Hakuna daktari bingwa, ni Yesu. Wale ni madaktari wa kusaidia tu. Wala hatuendi hospitali kutibiwa tuzuie kifo, ni kwenda kuchibirija tu pancha. Hey. Aya, hebu ngoja niulize. Wenye 45, 40, 40 basi 40. Wenye 40 tunyoshe mikono. 40 kwenda 45, 42. Watu hawataki uzee. Wewe una 52 wewe. Leo hata 45 unajifanya huna. Shauri lenu. Mimi nataka nikutabirie. Hey. Sasa wewe una miaka 45 umebakiza mingapi? 25. Sasa 25. Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuchangia hata spika. Una 45 hujawahi kuchangia hata kioo cha kanisa. Miaka yako itapunguzwa. Amen. Mimi nilimwambia Mungu nikifikisha miaka 100 niache. Hey, miaka 100. Unavyoomba ndivyo utapata. Sasa wewe una 45. Konyagi ni zako. Una 45. Wanaume 6. Hey, una miaka 45, mwizi. Miaka 45 unachukua waume za watu. Hey. Miaka 45 unachukua wake za watu. Utaishi? Hey. Njoo tukuombee rehema tu. Njoo tukuombee rehema tu. Mimi nakwambia neno lipo. Neno lipo. Wewe unayeishi miaka hiyo na mwaminifu, Biblia inasema hivi. Niseme nisiseme? Inasema miaka ya wenye haki itaongezwa, miaka ya wasio haki itapunguzwa. Alafu anasema hajakosea Mungu, mali za mwenye dhambi ni fidia ya mwenye haki. Asifiwe Yesu. Ni heri kuishi maisha marefu ukiwa maskini kuliko kuishi maisha mafupi ukiwa tajiri. Ni heri kuishi maisha ukiwa na Yesu. Halo, ni heri wakudharau, wakuone ufai, unavaa nguo za namna gani, lakini Yesu yuko ndani yako. Haya, nisomee Zaburi 119 na kwenda kumalizia mstari wa 105.
Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu,
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
na mwanga wa njia yangu.
Hili neno kama ni taa linakumulikia, alafu mwanga unakuongoza katika njia za Bwana, uko salama, uko salama. Hakuna walioko kwa Yesu watakaopata hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, niko salama, nampenda Yesu. Pasipo neno hakifanyiki kitu. Hebu niwaulize wapendwa, hivi wewe unamwamini Mungu? Utaanzaje kumwasi Mungu? Tumekuwepo kwenye ibada siku zote, Jumatano, Ijumaa, Juma ngapi? Na leo Jumapili. Nimewaambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafundisha neno moja kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Watu wanafikiri hivi vitu tunavyovimiliki, Baba Boke, nyumba unayoimiliki sio mali yako. Umepewa ujifunze kiburi tu, ikufunike tu uingie ndani.
ili wanyama wasikushambulie. Ukiwa na ng'ombe sio mali zako. Vitu vinavyoujaza ulimwengu sio mali zetu, ni mali ya Bwana. Ametugawia tu. Na ukumbuke wewe maskini, ukuwa maskini, inawezekana uliwahi kuwa tajiri lakini umepata umaskini. Na wewe tajiri, ukuwa tajiri, ulikuwa maskini, umeupata utajiri. Ukiona watu wanafilisika, wako watu wako kwenye foleni kutajirika. Ukiona watu wanatajirika, wengine wako kwenye foleni ya kufilisika. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu aliponiita sikuwa na wasiwasi, sikuficha Biblia, nilitembea na Biblia, niliwatii watumishi wa Bwana. Mungu alionielekeza nilifanya. Nikasema Bwana, ulikonitoa ni mbali, na leo naendelea kusema ashukuriwe Jehova. Wale ambao nilikuwa nao waliomkataa Yesu, hakuna hata mmoja anayeishi, ni wachache. Hata kama wanaishi wamechoka, wamechoka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Nikikumbuka alikonitoa, nikafikiria nilivyo, huwa nasema wewe ni Ebeneza. Namwambia Yesu, wewe ni Ebeneza. Inawezekana hujakutana na mambo mabaya, umekutana na mambo mazuri, ulikuwa na furaha, ulikuwa na amani, lakini ghafla amani imetoweka. Ulikuwa ni mtu unayekula vizuri, hakuna ambacho ulikikosa. Leo unatafuta hata kula mguu wa kuku unashindwa. Kuna watu walizama wakasema, Mungu wangu. Niliwaambia juzi, Yesu alisema, Mungu wangu, mbona unaniacha? Mungu alijua makusudi aliyomkusudia. Alinyamaza mpaka siku anafufuka. Hayuko kaburini, yuko hai kwa wafu. Tuliongea habari ya Martha, nyie ambao mkuwepo. Martha alihangaika mno na utumishi mwingi wa vitu, lakini Mariamu alichagua fungu lililo, akaketi miguuni pa nani? Anamsikiliza Yesu anasemaje. Pamoja na Martha kwenda analalamika kwa Yesu, mbona ndugu yangu ameniacha, mimi nahangaika. Yesu alimjibu neno moja, wala hakuwa mnafiki. Alisema, Martha, sikiliza, dada yako Mariamu amechagua fungu jema ambalo hataondolewa. Kuna mafungu umeyachagua yataondoka. Kuna mafungu umechagua hayataondoka. Leo ni nani atumwe? Leo ni nani anaonekana mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na niliwaambia hata mabinti, niliwaambia hata wanakwaya, wewe ulikuwa unaimba unakuwa kichaa, ulikuwa unamwimbia Mungu, leo uimbi Bwana. Yani ile nafasi ulikuwa unamchezea Bwana, Bwana alikuwa amezuia vitu vingi. Ulipoamua kuacha, Bwana ameruhusu, ameruhusu kwa sababu hutaki kumtumikia. Lazima Mungu aruhusu. Haleluya. Bwana hawezi akakupa kichomi kama unacheza sifa. Bwana hawezi kuleta mambo ya udhaifu kama unamuimbia katika roho na kweli. Huu mwili wa kuchangamuka, utaruka, utacheza miguu, lazima uumie. Rudi kwenye kwaya, rudi, Bwana atakuponya. Rudi kwenye kwaya, acha mambo yako, acha ujinga wako, acha mbwembwe zako. Leo kuna watu, kuna wanawake katika makanisa wana vikundi vya nini mnaita maviroba. Mimi naitaka viroba, vinini vile? Vikoba, vinaitwa vini? Vikoba, viroba, vikoba. Vikoba. Wakiwa na sherehe yao na kwenda kugawana hela na masufuria, wanacheza. Akija kanisani eti watu wanaimba pambio, anajifanya yeye eti ajui wanaimba wimbo gani. Cheza Yesu. Cheza, cheza turuke. Haleluya. Nilikwambia siku moja Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuja na homa, homa inaniuma, nikasema leo ngoja nichangamke, nikaruka ruka. Yesu cheza cheza cheza, daruma daruma heriborogo. Nikaruka nikaruka, nikaona jasho linatoka, kumbe homa ndiyo inatoka. Nikajua Yesu akisimama katika ibada, Bwana hakuna atakayempungukia. Hapa ukiwauliza watu hapa, niseme nisiseme, Ukiwauliza watu wanachati kimya kimya hapa. Nikisema tufanye follow up hapa, waliozima simu ni wachache. Mwingine ameweka vibration, mwingine anachati, niko ibada, sina msikia mchungaji anaongea, bado kidogo tu mpendwa, bado kama dakika 10 hivi, nisubiri dakika 10 tu. Wanachati humu. Wengine Biblia hawabebi, wanabeba simu. Nani kakwambia simu ni Biblia? Beba Biblia, beba. Watu wanakuuliza unatoka wapi? Si hujui. Natoka kumwabudu Mungu wangu anayenipa maisha. Kule tulikokuwa tulikuwa tubebagi hata Biblia. Unabeba misale ya Bwana. Biblia kabisa unaibeba unaiweka hapa. Kwanza watu watakuuliza unatoka wapi? Na siku hizi wewe umekuwa eti wanafikiri warokole ndio wanabeba Biblia. Wote. Wangapi tuna Biblia hapa? Nyosha mkono hivi. Sio kwenye simu, usinyoshe mai ya kwenye simu yako. Umebeba kama mimi. Tuwapigie makofi wenye Biblia. Eti nione mama mchungaji nataka ufanane na Njeri. Njeri ni binti. Bwana Yesu asifiwe. Eti nimekutana na mama Boke pale. Jamani samahani. Eti nimekutana.